Moja sasa kuwasalimia watazamaji. Baada ya kuwasalimia aweze sasa kutujuza juu ya swala zima la uzazi wa mpango katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Je, unakubalika au kuna maelekezo mengine ya tofauti? Naam Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa nipende kukuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislam, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa Kiswahili nikwambie amani ya Mola Mlezi daima iwe juu yako. Mpenzi mtazamaji, ni kweli kabisa umenimisi sana, nami pia nimekumisi sana kutokana na tunavyokumbushana kila Ijumaa kupitia katika runinga yetu tukufu kabisa, runinga yetu ya Kishki Online TV. Hakuna kilichonifanya nisionekane ila ni kwa sababu ya kuwa na khutba maeneo ya mbali kiasi ambacho mpaka narudi pengine ni magharibi. Kwa hivyo najikuta nachoka na nashindwa kujipanga kwa ajili ya kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Fadhakir. Kwa kuwa leo nilikuwa na khutba msikitini kwetu pale Masjidul Ihsan, eneo hili la Temeke Vetenari, basi Allah ameniwafikisha nimerudi tena. Mtazamaji, kipindi chetu cha leo kinasema, je, uzazi wa mpango unakubalika? Yaani, je, uzazi wa mpango unakubalika katika Uislamu? Ni muda mrefu mno tunaona na kusikia kupitia katika vyombo mbalimbali vya habari, kuna watu wanaojiita wanaharakati, kuna watu wanajiita wenye kusimamia haki za binadamu, kuna watu wanajiita wenye kusimamia haki za akina mama, wakipiga kelele sana kuwa kuna uzazi unaitwa ni uzazi wa mpango. Sasa je, Uislamu unasemaje kuhusiana na uzazi wa mpango? Uislamu unasema uzazi wa mpango upo aina mbili, na nataka ndugu Twitin kidogo awe sambamba nami kwa sababu yeye ni mwandishi mzuri.
Ndio.
Uislamu unasema uzazi wa mpango upo aina mbili. Kuna uzazi wa mpango ambao dini yetu tukufu ya Uislamu haukubaliani nayo hata kidogo, au Uislamu haukubaliani nayo hata kidogo. Na kuna uzazi wa mpango ambao Uislamu unaukubali. Kwa hiyo uzazi wa mpango uko aina mbili. Uzazi wa mpango upo aina mbili. Kuna uzazi wa mpango ambao Uislamu unaukubali na kuna uzazi wa mpango ambao Uislamu haukubali. Nini maana yake? Maana yake nataka leo uniazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Maana yake nataka nikwambie kuwa sambamba nami, usianze kunisemea kabla hujasikia ninataka kusema nini. Usiniibie kauli na usinihukumu kwa kichwa cha habari cha mada yangu. Maana wengi wetu siku hizi ni watu wa kukurupuka, na katika social media kuna mabingwa wa kutoa hukumu dhidi ya watu kwa kichwa cha habari cha mada ya mtu. Mimi ni dai takriban miaka 27, walillahi alhamd. Namwomba Allah anidumishe katika da'wa ambayo ni wadhifatul anbiya, na anitakabalie vile vile.
Amin. Amin.
Hivyo basi ninapenda kuja na vichwa vya habari ambavyo huvitarajii.
Kwa hiyo kama utatoa hukumu na redi kadi kwa sababu ya kichwa cha habari, utakuwa unafanya makosa kila siku. Fuatilia mada yangu mwanzo na mwisho, na kubali kunipa muda wako ili uone na kusudia nini kusema katika mada yangu ya leo. Je, Uislamu unakubali uzazi wa mpango? Ma hukmu tanzim wa tahdid an-nasl? Nini hukmu ya kupanga na kupangilia uzazi na kudhibiti uzazi, yaani kuwekea uzazi mpaka maalum? Uislamu unasema hivi ni vitu viwili, fatandhimu nasli, kupanga na kupangilia watoto wako watofautiane miaka mingapi, na kuna kupanga kuzaa kama Mchina, wawili tu, jike na dume. Sasa Uislamu unasema ya kuwa muda wa kuwa uko tayari kuzaa kadri atakavyokuruzuku Allah, na hautofunga kizazi, hauto stop, isipokuwa lengo lako watoto wako tu watofautiane miaka miwili miwili, mitatu mitatu, ili mama na baba mupate muda mzuri wa kuwasimamia na kuwalea. Uzazi huu wa mpango huu Uislamu umeukubali. Lakini ule uzazi wa nihao, uzazi wa Kichina, uzazi wa kuzaa watoto wawili jike na dume, kama vile Mungu ni mjomba wako, uzazi wa kujipangia, mie bana nataka wanne tu, maisha yenyewe yako wapi? Wawili wanaume, wawili wanawake, kama vile una mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio uzazi wa mpango ambao Uislamu umeukataa. Kwa hivyo kuna tanzim na kuna tahdid. Nataka patuitini awe makini sana. Kuna tanzim, nadhama yunadhimu tanziman, nidhaman, kuweka nidhamu, utaratibu wa kuzaa. Nitazaa kadri Allah atakavyoniruzuku na atakavyonijalia, lakini sitozaa kila baada ya miaka, kila baada ya miezi 6 au kila baada ya mwaka mmoja. Kuna watu, ndugu mtangazaji,
Ndio.
ni mabingwa wa kuzaa kila mwaka. Sasa kama unataka kujiepusha na hilo, mtoto wako aweze kupata kunyonya miaka miwili iliyosemwa kwenye Qur'ani, apate malezi mazuri, mama apate fursa nzuri ya kumlea mtoto. Kisha baada ya hapo sasa ameshaanza kuchangamka miaka miwili na kidogo, unaanza kutafuta wa pili, hivyo hivyo, hauna kikomo mpaka pale Allah atakapokuwekea kikomo.
Ndio.
Huu uzazi wa mpango halali.
Unaruhusiwa.
Lakini uzazi wa mpango, tahdid an-nasl, kujiwekea idadi maalum, kujiwekea mud, kujiwekea mpaka maalum, kuweka udhibiti bora.
Ndio.
Nataka wawili tu, wa kike na wa kiume, nataka wanne tu basi wananitosha. Uzazi huu wa mpango Uislamu haujaukubali hata kidogo. Wakasema wanawachuoni, fatandhimu nasli huwa mubaadatu fatrati lhamli au linjabi baina mauludin wa akhar. Fatanzim, kupangilia uzazi, maana yake kisheria ni kuweka distance wa muda wa kubeba ujauzito mke wako na kujifungua.
Ndio.
Ni kupangilia baina ya mtoto huyu na mtoto huyu wawe wanazidiana miaka miwili miwili. Uzazi huu uko sawa. Ama tahdidu nasli, ama udhibiti wa uzazi, ama kupangilia kuzaa idadi maalumu Kana kwamba wewe ndiye unayewapa riziki, kana kwamba wewe ndiye unayewalisha.
Ndio.
Ama tahdidu nasli, ama udhibiti wa uzazi na kupanga kuzaa idadi maalumu, maana yake huwa tahdidu adadi alawladi alladhina yuridu aliktifaa bihim. Maana yake mtu kupanga idadi maalum ya watoto wa kuzaa na kusema kwamba sasa nimetosheka na hao. Nini tatizo mpaka umetosheka? Khaufan min al-imlaq, khaufan min al-imlaq au khaufan min imlaq, kwa kuhofia umaskini na ufukara. Wa khaufan min al-infaq, na kwa kuchelea na kuhofia kushindwa kuwalisha. Mara nyingi, ndugu mtazamaji, ukimwona mtu amejipangilia, yupo kizungu sana, yupo kimagharibi sana, yupo kichina sana, nataka watoto wawili tu, jike na dume, nataka wanne tu, wawili wa kiume, wawili wa kike. Mara nyingi wanachochelea na kuhofia eti maisha ya wale watoto, eti vipi wataweza kumudu kuwalisha na kuwavisha. Na siku hizi katika zama za science na teke linalokujia, wanasema pia baba, kuzaa sio shida, kusomesha siku hizi, kusomesha ndo gharama. Sasa uzazi huu wa kuhofia kwamba nikipata wengi nitashindwa kusomesha, wa kuhofia nitashindwa kuwasimamia kimaisha, najipangia idadi maalum, uzazi huu wa mpango haukubaliki katika Uislamu. Kwa nimesema kuna uzazi wa mpango katika Uislamu, kuna uzazi wa mpango wa aina mbili.
Ndio.
Kuna kupangilia watoto wako wao wanatofautiana miaka miwili, miwili na nusu, mitatu. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kutaka kumpumzisha mke wako, kwa lengo la kutaka kumpa mke wako muda mzuri wa kumlea na kumnyonyesha vizuri mtoto wako. Huwa unakubalika muda wa kuwa haujazuia hilo la kuzaa tena milele. Ama ukizuia kuzaa milele, eti umetosheka na wawili, unajifanya Mchina, umetosheka na wanne, unajifanya Magharibi, Mzungu, Mwingereza, Mkanada. Uislamu unasema huu hauko sawa. Uko pamoja na mimi?
Niko pamoja na wewe na nina maswali ya kutosha hapa, naendelea kukusanya ili tupate vizuri somo la leo, kwa sababu kuna maswali mengi sana naendelea kujiuliza wakati unaendelea na hii mada.
Tayib. Tayib.
Insha Allah kuna pointi hivi ukifika nitaanza kukuuliza ili kwa faida ya mtazamaji wetu hivi sasa pia naye aweze kupata ufafanuzi zaidi kabla ya kuwaruhusu wao kuweza kuuliza maswali.
Nipe muda tu ndugu yangu, nipe muda mtazamaji wangu, ili niweze kutiririka.
Ndio.
Unajua mada hii haipendezi kuachwa kiporo. Hapa nataka nianze kukupa akwali za wanawachuoni kuhusiana na masala mazima ya uzazi wa mpango na uzazi wa kupangilia.
Ndio.
Qarrarat allajnatu daima, baraza kuu la maulama wa nchini Saudi Arabia, wanawachuoni ulamau alharamain alsharifain, wanawachuoni wa alharamain alsharifain wa Makka na Madina, Saudia kwa ujumla, walikaa katika kikao chao cha 8, ikiwa ni mwezi wa Shaaban, ikiwa mwaka 1390, mwaka 1396 Hijria, ambapo leo ni mwaka 1445. Wao walikaa 1396 Hijria, leo ni 1445 Hijria.
Hijiria. 44.
45 Hatujaingia bado eh?
Bado.
Naam. Leo ni mwaka 1444
Na 4.
kama sikosei, maana
Iko sawa, iko sawa.
tayib. Wanawachuoni hawa wamekaa, wameketi kujadili mengi. Baada munaqashatin tawilatin qarrarat allajna ma yali, baada ya munakasha, baada ya discussion ya muda mrefu, baraza la maulama wa nchini Saudi Arabia, wanawachuoni wa Makka na Madina wamekubaliana kama ifuatavyo katika kipengele hiki cha uzazi wa mpango.
Ndio.
Wamekubaliana ya kuwa la yajuzu tahdidu nasli mutlaqan, haifai kabisa kudhibiti, kufunga uzazi, kuzuia kuzaa moja kwa moja milele na milele, isipokuwa ndugu Yahya, isipokuwa daktari bingwa, tena si mmoja, watatu tofauti tofauti, ndio wampime mama, wampime mke, waseme ya kuwa kutokana na afya za mke na kutokana na kizazi chake kilivyo, kwa hapo hatakiwi tena kuzaa.
Ndio.
Akishika tena ujauzito, hili linaweza kuhatarisha na kupoteza maisha yake. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi wa fani hiyo ikiwa nyinyi hamjui.
In kuntum la ta'lamun.
Madaktari watatu waseme hivyo kwamba mke wako apumzike miaka 5 asizae. Hapo lazima tutamsikiliza yule daktari, kwa sababu man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, atakayeongelea fani isiyokuwa ya kwake ataleta maajabu tu. Kwa hivyo wanawachuoni wamekubaliana la yajuzu tahdidu nasli mutlaqan, haifai kudhibiti, kuzuia kuzaa milele, isipokuwa kuwepo na sababu maalumu na za kisheria zitakazoashiriwa na zitakazoelekezwa kutoka kwa madaktari bingwa wa masala hayo ya uzazi, tena si chini ya mmoja. Umekwenda kwa wa kwanza, wanasema nenda tena hospitali nyingine kwa bingwa mwingine akupime, wala usimwambie mimi nimeambiwa na daktari mmoja usizae tena, nimekuja kwako.
Ndio.
Usimtengenezee njia, akupime tu. Bwana mama, kutokana na hali yako, una watoto wangapi? Watano, inatosha. Ukichukua ujauzito baada hapo wewe unaweza kufa. Anakwenda kwa watatu, baada ya hapo ataketi na mume wake na watakubaliana basi. Tayib, wanasema wanawachuoni la yajuzu tahdidu nasli mutlaqan, haifai kuzuia kuzaa moja kwa moja. Kama la yajuzu man'u lhamli idha kana alqasdu min dhalika khashyata imlaq, kama ambavyo haijuzu, haifai kuzuia kuzaa kwa kuhofia maisha. Wanawake wengi leo wanaweka vijiti. Kuna vijiti kwenye Kiarabu tunaita lub, nyingine tunaita lub, si Kiswahili tunahitaji.
Ndio hivyo hivyo vijiti.
Kuna vijiti, kuna si kitu gani, wenyewe wanajua mazagazaga yao imekuwa mengi sana siku hizi. Wanawake wengi wanazuia kuzaa kwa sababu wanahofia future. Future ipo katika mikono ya yule aliyeumba ulimwengu. Sasa haifai kuzuia kuzaa ikiwa kusudio hilo la kuzuia kuzaa ni kwa sababu ati unahofia wewe maisha. Allah katika Suratu Turi aya nambari 53 54 anasema ma uridu minhum min rizq, sihitaji jama riziki kutoka kwenu. Wama uridu an yut'imun, na wala sihitaji kutoka kwa wanadamu wanilishe mimi Allah.
Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika ya Allah yeye ndiye mwenye kutoa riziki na mwenye nguvu zilizo madhubuti kabisa. Piga mstari, inna Allaha huwa ar-razzaqu, hakusema huwa ar-raziq. Maana ar-raziq ni mtoa riziki, ar-razzaq mwingi wa kutoa riziki,
Ndio. Kwa hiyo hana kupungukiwa yeye.
hawezi kupungukiwa, hazina yake haiwezi kupungukiwa, hatarajiwi kufilisika hata kwa bahati mbaya.
Ndio.
Na katika suratu Hud aya nambari 6 Allah anasema wama min dabbatin illa ala Allahi rizquha, hakuna mnyama yoyote yule isipokuwa riziki yake ipo kwa Allah jalla fi ulah. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na Allah anajua makao yake na mapito yake huyo mnyama. Kullun fi kitabin mubin, yote hayo yamo ndani ya kitabu chenye kubainisha kila kitu. Kama hilo halitoshi, ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji, salamu hizi ziende kwa wale wanaozuia kuzaa, wanaosema nimetosheka, kisa na mkasa, maisha yenyewe yako wapi?
Ndio.
Kumbe maisha yenyewe yako wapi? Kwani wewe uko akhera hapa? Maisha si ndio haya, unakula chipsi kuku kila siku. Maisha si ndio haya kila siku, uko online kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Qur'ani inasema katika Suratul Isra aya nambari 31, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, wala msithubutu kuua watoto wenu kwa sababu ya kuhofia au kuogopa umaskini. Nahnu narzuquhum. Ndugu Yahya, takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hebu sikiliza habari hizo kidogo na wachangamsha. Nahnu narzuquhum, Allah anasema mimi ndiye ninayewapa riziki.
Ndio.
Wewe ni sababu tu. Maisha yenyewe yako wapi? Katia kijiti huko, hawa wawili wanatosha. Sawa, Mchina mwenyewe anakwambia hivi, nahnu narzuquhum wa iyyakum, mimi Allah ndiye ninayewapa riziki hawa watoto, wa iyyakum, na ndiye ninayekupeni riziki nyinyi wenyewe.
Ndio.
Subhanallah. Inna qatlahum kana khitaan kabira, hakika kuua watoto wenu wakiwa wachanga kwa kuhofia maisha, hakika hii ni kosa kubwa sana. Kama hili halitoshi, njoo katika Suratu Al-An'am aya nambari 151, Allah anasema wala taqtulu auladakum min imlaq. Kule kasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, huku kasema wala taqtulu auladakum min imlaq, na wala msiue watoto wenu wachanga kwa kuhofia maisha, kwa kuhofia umaskini, kwa kuhofia ufukara, kwa kuhofia riziki zao.
Min amla.
Nahnu narzuqukum, sisi ndio tunakupeni riziki nyie. Mimi Allah ndiye ninayekupeni riziki nyinyi, wa iyyahum, na ndiye ninayewapa riziki hawa watoto wenu. Hebu angalia Qur'ani ilivyokwenda shule. Katika Suratul Isra Allah anasema nahnu narzuquk, anasema nahnu narzuquhum, mimi Allah ndiye ninayewaruzuku hawa watoto, wa iyyakum, nanyi wazazi wenyewe. Katika Al-An'am anasema nahnu narzuqukum, kule katanguliza watoto, nahnu narzuquhum, mimi Allah ndiye ninayewapa riziki hawa watoto, wa iyyakum, na nyinyi wenyewe.
Ndio. Wa iyyakum.
Hapa kasema nahnu narzuqukum, nyinyi mliokosa imani mpaka mnazuia kuzaa au mnaua watoto wenu wachanga kisa na mkasa maisha, umaskini na ufukara. Allah anasema nahnu narzuqukum, nyinyi wenyewe ni mimi ndiye nilikufikisheni hapa. Nyinyi wenyewe mimi ndiye niliyekufikisheni hapa, mimi ndiye ninayewapa riziki nyinyi.
Wa iyahum, na ndiye ninayewapa riziki hawa watoto wenyewe. Ndugu mtangazaji,
Ndio.
kwa wale ambao wana experience katika masala hayo, hebu angalia jambo moja. Mwanamke mjamzito
Ndio.
ana kitu kimoja, hasa ujauzito ukishakuwa umechangamka mkubwa mkubwa hivi, akikaa muda mrefu bila ya kutia chochote katika tumbo lake, bwana mkubwa humo ndani hatikisiki maskini. Akinywa maji tu, maji tu, akila chochote tu, shekhe, karate za Jet Li zinaanza ti ti ti, anapigwa maskini wa Mungu.
Vurugu zinaanza.
Ni nani anayempa riziki yule mtoto?
Ni Allah mwenyewe.
Nafahamu ya kuwa kila anachokula mama mtoto naye anakula chakula, hakipitii mdomoni, kinapitia kwa njia ya kitovu. Ngoja sasa ajifungue, alafu mtia nani maziwa katika kitovu kama yatakwenda. Mambo yamebadilika, kitovu baada ya muda kitaanguka, mtoto anataka kula kupitia mdomoni. Subhanallah. Sasa mpenzi mtazamaji, Allajna Daima, baraza kuu la maulama wa nchi ya Saudi Arabia, wanasema ya kuwa amma idha manaa alhamla lidaruratin muhaqqaqa, ikiwa mtu atazuia kuzaa kwa dharura ya uhakika, kwa malengo ya uhakika, kwa makusudio ya uhakika, kama yepi? Kakauni lmar'ati la talidu wiladatan adiya, kama vile mwanamke huwa akijifungua hajifungui kikawaida, uzazi wake wote ni kisu, ni operation. Watattaru ila amaliyatin jarahiyatin liikhraji alwalad. Mwanamke ikiwa kila anapojifungua anajifungua kwa operation, au kana ta'khiru alhamli lifatratin ma, yani ikiwa mtu atazuia ujauzito kwa sababu anajifungua kwa operation, sawa, au mtu anazuia kuzaa kwa muda mpaka muda fulani kwa target.
Ndio.
Target ya kwanza, mke wangu anajifungua kwa operation.
Operation.
Shekhe, kidonda hakijakauka, wengine baada ya 40 shekhe goli tayari, wanajifanya mpaka mamesi kwenye mambo hayo.
Balaa zito.
Kuwa na huruma shekhe, ana kidonda maskini huyu, ana kidonda shekhe. Sasa wanawachuoni jopo shekhe limekaa likaendelea likasema, ama ikiwa mke na mume watazuia mwanamke kuzaa kwa dharura ya uhakika, dharura yenyewe sasa, kama vile mke uzao wake wote anazaa kwa operation, pale wakizuia wakasema sasa mimba inayofuata ni baada ya miaka miwili, mke wangu miwili unusu, mpaka ukae sawa, wanasema hakuna tabu.
Ndio.
Au wamekubaliana mke asipate ujauzito kwa muda maalum, limaslahatin yaraha azzaujani, kwa maslahi ambayo kwa pamoja mke na mume wameona na wamekubaliana. Fa innahu la mani'a hina idhin, wakati huo kwa sababu hizo hakuna tatizo, min man'i lhamli au ta'khirihi, hakuna tatizo mke na mume kukubaliana kuzuia mke asibebe ujauzito mpaka baada ya muda fulani, au kuichelewesha ujauzito wa mke baada ya mtoto huyu aliyejifungua juzi kwa operation, au kwa malengo mengine maalumu, kama vile mke apate time nzuri ya kumnyonyesha, apate kumlea vizuri, malezi mazuri ya Kiislamu, Au mke ana matatizo ya afya, ana presha na kisukari, mpumzishe, acha bandika bandua shekhe.
Ndio.
Wakasema hapo hakuna tatizo ikiwa watapanga kwa mtindo huo.
Mm.
Hapo hawajazuia kuzaa milele, wamekubaliana watakuwa wanaendelea kuzaa kadri Allah atakavyowapa riziki, lakini walichokubaliana baina ya mtoto na mtoto watofautiane miaka kadhaa kwa maslahi fulani.
Ndio. Mm. Kwa maslahi fulani. Mm.
Sheria hapo imeruhusu. Wakasema Lajna Daima, baraza kuu la maulama nchini Saudi Arabia, amalan bihadithi al-azli.
Mm.
Hii ni kutokana kufanyia kazi hadithi ya al-azli.
Mm.
Al-azli ni nini ndugu Yahya?
Ndio.
Al-azli, nataka mtazamaji wangu leo upate kidogo uhondo huu.
Mm.
Katika Sahihu al-Bukhari imekuja hadithi nambari 5208 na katika Sahihu Muslim imekuja hadithi nambari 1440, hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Yaqulu Jabiru ibn Abdullah au ibn Abdullah, kunna na'zilu wal-Qur'anu yanzilu. Allah Allah, kunna na'zilu wal-Qur'anu yanzilu.
Mm. Mm.
Sahaba Jabir anatupa sisi picha, anatupa siri ya masahaba wa kiume. Sisi masahaba wa kiume tulikuwa tukimwaga nje. Nikisema hivyo mmenielewa. Wanamwaga nini? Maji machafu, wanamwaga si takataka. Watu wazima wanaelewa kinachomwagwa. Sisi maswahaba wakati mwingine tulikuwa tukimwaga nje, ili hali Qur'ani bado ilikuwa ikiendelea kuteremka. Wai Qur'ani ilikuwa ikiteremka?
Mm.
Kwa nini asisema tukunna na'zil?
Mm.
Tulikuwa tukiwaingilia wake zetu, mambo yakikaribia tunayamwaga nje, si ilikuwa inatosha tu?
Ndio.
Kwa nini asema kunna na'zil wal Qur'anu yanzil?
Mm.
Tulikuwa tukimwaga nje wakati Qur'ani bado inaendelea kuteremka. Maana yake kama suala hili la kumwaga nje, Yahya, linafanyika wapi? Barabara ya Yombo kwa Lulenge kule Sokota, ni kitu cha private.
Hapana. Mm-mm. Hapana. Ndio.
Ina maana kama Mtume alikuwa ajui, masahaba zake wa kiume walikuwa wakimwaga nje wakifanya al-azlu, Allah alikuwa anajua.
Mm. Mm. Ndio. Bado ndio.
Sasa ingelikuwa ni haramu kumwaga nje kwa malengo maalum, kwa maslahi maalum,
Mm. Mm.
Qur'ani ingeteremsha aya, Allah angeteremsha aya kwamba bwana we, kitu fulani hakifai. Ni mangapi ambayo Mtume alikuwa hayajui wanayafanya masahaba, alafu Qur'ani ikaja kuteremka?
Mengi sana.
Mengi.
Mm.
Yule Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin, si Mtume alifunga safari mpaka nyumbani kwake, mpaka kaburini kwake, au mpaka nyumbani kwake ili amswalie na akamzike.
Mm.
Aya zimeteremka, la taqum fihi abada wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, usithubutu kumswalia mnafiki hata mmoja na usiende kumzika mpaka kaburini.
Mm.
Wale waliojenga Masjidu Dirar katika sura ya 9 At-Tauba ili waweze kuubomoa Masjid Quba pale Madina.
Mm. Mm.
Ya Rasulullah, tumejenga msikiti hapa mtaa wa pili tu, kuna wazee hawawezi kwenda Quba, swala ya Isha mbali, ni usiku, ni kiza, alfajiri na wawia vigumu. Ya Rasulullah, tunakuomba baraka zako, kwa lugha sasa Tunakuomba baraka zako uje angalau tuswalishe swala moja.
Mm. Mm.
Mtume akasema insha Allah ninakwenda katika vita fulani, nikirudi nitakuja kuswalia, kuwaswalisha katika msikiti wenu.
Mm.
Mtume akiwa njiani anamwambia Abubakar na jeshi zima, twendeni tukawai asri katika msikiti wa ndugu zetu fulani waliojenga nyumba ya Allah.
Mm.
Kumbe mtume maskini alikuwa hajui hawakujenga kwa nia njema, wamejenga kwa nia kuparanganisha Kufarakanisha umma wa Kiislamu, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Mm. Sallallahu alayhi wasallam.
Sheikh Yahya akiwa katikati ya njia, kabakisha mita kadhaa kufika katika ule msikiti, Qur'an imeteremka. Qur'an imeteremka. Walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, na wale waliojijengea msikiti wa madhara. Allah kauita msikiti wa madhara, umejengwa ili upate kwa bezi ya makafiri kupiga Waislamu na ili kugombanisha masahaba, kufarakanisha masahaba na kumpiga vita Allah na mtume wake. Mtume anasema la taqum fihi abada, usithubutu kuswali humu ndani. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, ule msikiti ambao tangia awali umejengwa, foundation yake ilikuwa ni ucha Mungu, malengo yake yalikuwa ni ikhlas. Huo ndo msikiti kashikamana nao, Masjid Quba. Na Yahya umefika wewe, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kisha Allah akasema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, waumini wa msikiti huo wa Quba ni wanaume wanaopenda kujitakasa na kutakasika mbele ya Allah. Kwa hiyo yalikuwa mengi yapo ambayo mtume alikuwa hayajui kama binadamu kabla ya kufunuliwa na Allah.
Ndio.
Sasa Jabir anasema kunna na'zil wal wahyu yanzil, tulikuwa tukimwaga nje ili hali Qur'ani ilikuwa ikiendelea kuteremka.
Ndio. Qur'an inaendelea.
Maana yake kama hili lilikuwa siri yetu na wake zetu, Bwana Mtume alikuwa hajui, Allah alikuwa anajua, kuteremsha aya na aya zilikuwa zinaendelea kuteremka.
Ndio. Kwa maana yake kuna somo kubwa sana la kujifunza kwenye hilo, kwamba kwa mtiririko huo kwamba viwili vinafanyika lakini hakuna aya ambayo imeteremka kuviweka sawa.
Naam. Naam.
Na mfano uliotoa ni mzuri sana. Kwa mfano hapo kwamba huo msikiti ambao Mtume aliahidi kwamba atakwenda kuwaswalisha baada ya kuwa ametoka vitani, hii ni kuonyesha wazi kwamba kwenye safari yake ile kutolewa yale maelekezo, maanake ni maelekezo ambayo yalikuwa ni ya msingi sana kwa wakati ule, ili tu kuepusha madhara ambayo yangetokea. Kwa hiyo kujumuisha hizo statement mbili kwamba tulikuwa tukimwaga nje ili hali Qur'ani inaendelea kushuka, manake lile ni kwamba lilikuwa linafanyika, lakini maelekezo ya kwamba hili halitakiwi yalikuwa hayajatoka.
Yaani ikiwa Allah kama alikuwa mtume hajui, ni siri ya mume na mke ndani ya chumba chao, Allah anajua, hakuna kinachompita bwana.
Ndio. Ndio.
Ndio bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo.
Sahihi.
Angeteremsha aya, bana, masahaba zako wamezidi, wanamwaga nje, stop, tendo hilo halifai.
Ndio.
Halikuteremka aya. Bali siku moja Jabir ibn Abdullah anasema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja katika masahaba kaja kwa bwana mtume.
Ndio.
Faqala ya rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah, inna kunna na'zil, sisi masahaba tunapoingilia wake zetu kwa maslahi maalumu, pengine mke ananyonyesha, shekhe, ule uji shekhe, wakati mwingine una tabu ule uji, wakati mwingine shekhe, ukishanasa ndani maziwa yanakauka automatically.
Ndio. Ndio.
Mwanamke mtoto ana miezi miwili mitatu minne, umemkosesha mtoto wako maziwa ya mama, maziwa mama ambayo ndio strong kuliko hata maziwa ya Mudhish, Nido, sijui Serelaki, si kitu gani. Sawa. Sasa Jabir anasema kunna na'zil. Sahaba mmoja anamfuata Mtume anamwambia ya Rasulullah, inna kunna na'zil, sisi tulikuwa tuna tabia kumwaga nje. Faza'amat alyahudu anna innal azla almawudatu sughra, Mayahudi walipogundua baadhi ya masahaba zako kwa maslahi maalumu, tulikuwa tukimwaga nje, Mayahudi eti walikuwa wakituambia sisi tunaua mauaji madogo. Kule kumwaga nje, Mayahudi wametoa hukumu kwa masahaba, mnaua. Kule ni kuua tena yale mauaji madogo.
Simekuja katika Qur'an, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, wale watoto wachanga waliouawa na wazazi wao wakatupwa kwenye majalala, kwenye mashimo ya vyoo, sawa, wakafungwa katika mifuko ya rambo.
Ndio. Kutilat. Mm. Mm. Mm.
Siku ya Kiyama Allah atawauliza kwa nini mzazi wako alikuua?
Mm.
Sasa Mayahudi wakasema, je, masahaba mnaua watoto wachanga kwa mtindo huu, isipokuwa mauaji yenu haya ni mauaji madogo.
Mm. Madogo. Mm.
Mauaji makubwa ni mtoto mwenyewe kakamilika, ushamzaa unamtupa, unamuua.
Mm.
Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje?
Alaihi wasallam.
Akasema kadhabatil yahud, wamesema uongo Mayahudi.
Mm.
Ina maana Mtume aliunga mkono, alijua Mtume kwamba masahaba zake wanamwaga nje.
Ndio. Mm.
Kisha akasema inna Allaha idha arada an yakhluqahu lam yamna'hu, Allah akipanga kumuumba mtoto kupitia tendo hili mnalolifanya labda leo, kesho, siku yoyote,
Mm. Ndio. Mm.
Shekhe, hata ukimwaga nje nukta ndogo tu, umejikuta umechelewa kidogo, nukta ndogo tayari goli. Akasema kule kumwaga kwenu nje si kwamba eti ndo nyinyi mnazuia. Allah mwenyewe pia anawakubalia kwamba bado hajataka Allah kumuumba mtoto.
Asipatikane mtoto. Mm.
Akitaka kumuumba mtoto utajiuliza mara 20 20, nilimwaga nje imekwaje hii mimba?
Mm.
Kumbe hujui Sheikh, ni kinukta kidogo tu kile, ni tone dogo sana tu.
Mm.
Tayib, ni ruhusu niende haraka haraka.
Mm. Naam.
Wanawachuoni wanasema, nataka hapa Yahya uwe makini wewe na mtazamaji wako.
Ndio.
Wanawachuoni wanasema kumwaga
Mm.
hakuruhusiwi ila kwa makubaliano ya mke na mume.
Mm.
Narudia.
Ndio.
Wanawachuoni wanasema katika tendo la ndoa la halali la mke na mume, mume kumwaga mbegu zake nje akisha karibia kupanda mlima wa Mtonga.
Mm.
Umeelewa babangu eh?
Nimekupata sana.
Wanasema haifai kumwaga nje bila ya ridhaa ya mke. Jamani, madume ya mbegu mnajiita, kweni makini hapo. Haifai kumwaga nje bila ya makubaliano na maridhiano baina mke na mume. Mwanawachuoni Al-Kasai katika kitabu chake cha Al-Bada'i juzu ya pili kurasa 335 anasema wayukrahu lizauji alazl,
Mm.
na ni karaha, inachukiza, ni makruh mume kumwaga nje an imraatihi alhurra, pindi anapokuwa na mke wake ambaye ni mwanamke aliye huru.
Mm. Mm.
Maanake zamani masahaba si wanawake wengi, ana mke wa halali mmoja na ana mtumwa mjakazi.
Ndio.
Kwa mjakazi wengi wanasema sawa, lakini kwa mke wako asiyekuwa mjakazi wako inachukiza, ni makruh kumwaga nje ikiwa yule mwanamke ni mke wako na sio mjakazi wako, bighairi ridaha, pasina ridha yake.
Mm. Mm.
Lianna alwat'a, kwa sababu kule kuingilia, an inzalin, kuingilia kisha ukamwaga ndani, sababun lihusuli lwaladi, ndio sababu kuu ya kupatikana kwa mtoto.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Walaha fil waladi haqqun, na mke ana haki ya kupata mtoto. Wa bil azli, na kwa kumwaga kwako nje we mwanaume
Mm.
pasina ridhaa ya mke wako, yafutu lwalad, ukaya ukifahamu mke anakosa mtoto.
Mm.
Fakaannahu sababun lifawati alwaladi, lifawati haqqiha. Ukimwaga nje bila ya ridhaa ya mke, mke anataka mtoto, we hutaki mtoto, anasema huko ni kumkosea mke na kumdhulumu mke, na ni makuruhu kufanya hivyo, na tendo hilo linachukiza kwa sababu unamnyima mke haki ya kupata mtoto. Kwa hiyo wanaume wazee wa kumwaga nje, muliangalie hilo, muridhiane, na isiyo wewe ndo unaogopa maisha, mke maskini ndo kwanza anataka mtoto.
Mm.
Kwa Hiyo wanawachuoni wanasema mpaka jambo hili liwe maridhiano baina ya mke na mume. Tayib, wanasema wanawachuoni, idha kana tanzimu alhamli wa man'u alhamli yakunu limuddatin muayyana, ikiwa mtu anataka kupangilia watoto wake wapishane miaka mingapi, hazuii kuzaa moja kwa moja, anapangilia tu umri wa wale watoto kwa maslahi maalum.
Ndio. Watoto.
Hilo ikiwa mtu atataka kupangilia kuzaa watoto wako kwa mpango maalum kila baada ya miaka miwili. Kuna watu watoto wao wanazidiana miezi miwili, miezi 6, miezi 8, mwaka mmoja kasoro, mwaka mwaka.
Ndio.
Na ndio maana wanawake wanakuambia mwaka jana nilikuwa nimefunga na Ramadhani hii tena mimi nanyonyesha, nafanyaje? Ni mtihani huu.
Madeni juu ya madeni.
Ni mtihani kusema kweli. Tayib. Sasa wanawachuoni wanasema ikiwa utapangilia kwa mtindo huu kwa muda maalum, sawa, kwa lengo kuu moja, atafarrughu litafarrughi litarbiyati alawlad, ili mke wako apate muda mzuri wa kulea mtoto. Mosi, sawa.
Ndio, ndio.
Pili, wa isharati tabibi almukhtas, na hilo litokane na agizo, maelekezo, ushauri na saha wa daktari bingwa wa masala ya uzazi. Akwambie bwana, usishike ujauzito mpaka baada ya miaka miwili. Hapo mwanamke akiamua kutumia chochote cha kuzuia ujauzito kwa makubaliano na mume wake, sheria inasema iko sawa, kwa sababu kuna maslahi maalumu na kuna sababu maalumu.
Ndio. Ndio.
Njoo sasa nimalizie kwa wanawachuoni wakubwa wawili.
Ndio.
Mwanawachuoni Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, mufti wa zamani wa Saudi Arabia, bingwa katika mabingwa, msomi mkubwa katika wasomi, katika fatawa yake Fatawa Nur ala Darb biinayati Shuwai'ir, inaitwa hivyo fatwa, yani kitabu fatwa 21 mjalada wa 21 ukurasa 394.
Ndio.
Mwanawachuoni mufti wa Saudi Arabia aliyepita anasema, idha kanat almar'atu ladaiha auladun kathir, ikiwa mwanamke ana watoto wengi, wayashuqu alaiha an turabbiyahum tarbiyata alislamiyata likathratihim, kisha mwanamke akawa anapata tabu katika kuwalea watoto wake hao wengi, malezi mazuri kabisa ya Kiislamu kutokana na wingi wa watoto. Fala mania, hakuna tatizo kwa mwanamke min taati ma yunadhimu alhaml, hakuna tatizo mwanamke kutumia kitu chenye kuzuia ujauzito ili wale watoto alionao. Ghafla ameolewa, ana miaka 5 katika ndoa, ana watoto 5, alafu hivi wamefuatana fuatana hivi hivi hivi. Ikiwa mwanamke anaona hata kula siwasimamii vizuri, hata kuvaa kwao hawavai vizuri, wa mashallah wameshakuwa wengi, hapo hapo na kazi za ndani, hapo hapo na hiki na kile, hapo hapo bosi mume baba yao anahitaji nani muangalie mwana, na yeye kama vile mtoto vile vile mtoto kama mtoto wake na vile vile mwanamke. Ikiwa mwanamke ana watoto wengi na anapata tabu katika kuwalea malezi mazuri ya Kiislamu kutokana na uwingi huo, mwanawachuoni Ibn Baz anasema fala mania, hakuna zuio, hakuna katazo kwa mwanamke huyo min taati ma yunadhimu alhaml au ma yundhimu alhaml, Ma yunadhimu alhaml, hakuna tatizo kwa mwanamke kutumia kitu chenye kuzuia ujauzito. Kwa malengo gani, Yahya?
Ndio.
Kwa malengo ya kwanza aanze kudili na hawa, awalee vizuri na nini na nini, waweze kufikia angalau katika mustawa fulani.
Mustawa fulani.
Lihadhihi almaslahati alazima, kwa ajili ya maslahi haya makubwa. Maslahi makubwa yapi? Ya kupata fursa nzuri ya kuwalea malezi bora Kiislamu.
Ndio.
Anasema hakuna tatizo. Ushahidi wake, kama abaha Allahu alazla lihadhihi almaslaha, kama ambavyo Allah mwenyewe karuhusu masahaba wa kiume walikuwa baadhi yao wana tabia ya kumwaga nje kwa maslahi haya haya, kwa maslahi haya haya. Kisha mwanawachuoni Ibn Uthaymin, mwalimu wetu huyu, fundi mzee wa kiusul, mwanasheria genius, kichwa kweli kweli, yeye amegawa kuzuia ujauzito, amegawa namna mbili za kuzuia ujauzito.
Ndio.
Qasama al-allamatu Ibn Uthaymin man'a al-hamli ala naw'ain. Mwanawachuoni Ibn Uthaymin, mwanamke kuzuia ujauzito hili ameligawa katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, an yakuna algharadu minhu tahdida an-nasli lialla yatajawaza auladuhu min dhukurin wa inathin qadran muayyanan fahadha la yajuzu. Anasema aina ya kwanza ya kuzuia ujauzito, aina ya kwanza ya mpango, uzazi wa mpango, ni mtu kuzuia ujauzito kwa malengo ya kutaka kujiwekea idadi maalumu ya watoto ili watoto wake wasivuke idadi ile, tena watoto hao wawe wametokana na wa kiume na wa kike.
Ndio.
Huyu alichokifanya ni kitu ambacho hakifai. Kisha akasema jambo la pili, tanzimu nasli, mtu kupangilia uzazi. Sawa, bi an takuna almar'atu kathirata alinjab, kama vile mke ikiwa ana uzazi mwingi mwingi wa kuzaa, kisha mume sasa akataka apangilie uzazi wa mke wake. Watatadharara fi badaniha, mwanamke kwa kuwa na mayai mengi, ana uzazi mwingi, akaona mke wangu ana uzazi mwingi, wacha sasa tudhibiti kuzaza kwake, kwa sababu amekwisha ambiwa na daktari akizaa kwa mfululizo hilo litadhuru mwili wa mwanamke na afya yake kwa ujumla, au hilo linaweza kudhuru, au fi shuuni baitiha, au hilo linaweza kumfanya mwanamke asishughulike kabisa na nyumba. Nyumba ni chafu, kitanda ni kichafu, mume chakula apikiwi, mahouse girl ndo anapika chakula, kila kitu, mama yuko busy na timu ya nasari ndani. Unanielewa Yahya?
Nakupata vizuri Sheikh.
Ikiwa mume atapangilia uzazi kwa lengo, yani baada ya kuona mke wake anazaa sana, na kule kuzaa kunamletea madhara mwanamke katika mwili wake na katika afya yake, au kunaweza kumletea madhara mwanamke kusimamia malezi bora ya watoto. Watuhibbu an tuqallila min hadha alhaml limuddatin muayyana, na mwanamke akataka kupunguza kule kuzaa kwa mfululizo kwa muda maalum, kwa muda maalum, si milele.
Ndio.
Mithlu, kwa mfano asema Ibn Uthaymin, an takuna au an tunadhima hamlaha fi kulli sanataini marra, kama vile mwanamke kupanga kuzaa kila baada ya miaka miwili. Kwa lengo gani? Kwa lengo la akizaa mfululizo kila baada ya mwaka mmoja moja, anaweza kuhatarisha maisha yake, afya yake, mwili wake, watoto aliowazaa wanaweza kukosa malezi bora. Ibn Uthaymin anasema fahadha la ba'sa biidhnillah, hili halina tatizo kwa idhni ya Allah. Ukienda katika fatawa ya Ibn Uthaymin, Fatawa Nur ala Darb, Juzuu ya pili ukurasa 202 kwa 22. Anasema Ibn Uthaymin, muhawalatu man'i alhamli fi al-asli jaizun, mtu kujaribu kuhawil, kufight, kuzuia kuzaa, hili jambo lina asili katika dini. Na ndio maana hapo awali nikasema hatuwezi kusema moja kwa moja Uislamu unakataza uzazi wa mpango, bali Uislamu kuna uzazi wa mpango ambao Uislamu umeukubali na kuna uzazi wa mpango ambao Uislamu haujaukubali. Uzazi wa mpango ambao Uislamu umeukubali ni mtu kupangilia kuzaa kila baada ya miaka miwili.
Ndio.
Kwa lengo gani? Ili mke wake apate muda mzuri wa kumnyonyesha yule mtoto, ili mke wake apate muda mzuri wa kumlea yule mtoto, malezi bora ya Kiislamu. Au pengine mke anaweza kupata madhara akifululiza kuzaa, muda wa kuwa hataki kuzuia zoezi hili la kuzaa moja kwa moja, hilo ameruhusiwa, mpangilio huu ameruhusiwa.
Moja kwa moja.
Ama mtu kusema bana, mimi antazaa wawili watatu tu inatosha, mimi siwezi kuzaa kama baba, si tuko 19 bwana, mambo gani hayo? Mimi huwa napenda kuambia wale wanaosema hivi, babako ni mjanja hata kama alikuwa hana smartphone kuliko wewe. Kama unakubali baba yako amewazaa 19 na wote mko hai na wote mmesoma na wote sasa mnajiona marijali, Mnajiona lugha gani?
Washakuwa wanajiona majemedari, wanajiona
Mshakuwa mshajiona wajanja wa mjini.
washatoboa.
Baba amepungukiwa na nini wakati nyinyi kashawazaa 20, alafu wewe unataka kufuata mwenendo wa Wachina? Kwa taarifa yako Yahya, tunaambiwa Wachina na zaa wawili, kizaa zaidi ya moja haiwezekani. Katika mataifa makubwa yenye uchumi duniani, China sasa hivi imeshika kwa kasi. China sasa hivi imeshika kwa kasi. Raia wa China kwa ngapi?
Wengi sana.
Karibia milioni mia ngapi? Nenda Marekani wako milioni mia ngapi? Nenda India wako milioni mia ngapi? Kwa taarifa yako, nchi, taifa kila linapokuwa na watoto watu wengi, ndiyo kufanikiwa kwa taifa lile. Acheni ushamba wa kusema tukizaliana sana taifa halisogei. Wachina wameendelea na wako zaidi ya milioni ngapi? Wamarekani ni mamilioni, Wachina ni mamilioni, Wakorea ni mamilioni, Wahindi mamilioni. Leo madaktari bingwa duniani wako India.
Ndio.
Ukiumwa nakimbilia India. Mkishakuwa wengi mtapata mpaka akili ya kufanya nini, ya kujenga nchi yenu. Mkitaka kuzaa kivivu wawili watatu, hii nchi baadaye itakuja kuwa na wazee wengi, hakuna watoto watarajiwa na hakuna hata vijana. Tayib, Ibn Uthaymeen anasema muhawalatu man'i alhamli fil asli jaizun, kuzuia kuzaa kwa malengo maalum, kwa makusudio maalum, kwa maslahi maalum, hili asili yake lipo katika dini, ni jaiz.
Ndio.
Lianna sahabata radhiyallahu anhum, kwa sababu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kanu yaziluna fi ahdi rasul, walikuwa wakijizuia kuzaa kwa kumwaga nje zama za Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Walam yunhu an dhalik, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakataza hilo, na wala Allah hakuwakataza hilo, na wala Mtume Muhammad hakuwakataza hilo, kwa sababu Mtume alijua lengo la masahaba zake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nahitimisha Yahya, nimefanya research fupi sana ili nisiwachoshe sana, na nakiri imechukua muda mwingi sana.
Ndio.
Nahitimisha kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza,
Ndio.
jitahidini mke na mume kuzaa kadri Allah atakavyowaruzuku. Ile ni riziki. Kuna wangapi leo Tangia umeolewa maskini hawana kizazi, wanatamani wazae wapate watoto. Kuna wangapi leo wana watoto wa kike wananung'unika, bahati mbaya gani hiyo, mimi sina dume. Pengine Allah angekupa dume ungekuwa panya rodi wa zama hizi. Shukuru Allah. Mipango ya Allah na makusudio ya Allah kwako ni kheri tupu. Bwana Mtume alikuwa na watoto wa kike wengi zaidi kuliko wa kiume. Mara ngapi tumeona kusikia watoto wa kike walipokuwa wakaolewa wanasaidia wazazi wao kuliko watoto wa kiume.
Kweli.
Wakati wewe unataka kupanga panga na kupangilia kuzuia, yes no, wajua baby, unajua maisha haya tunataka tuwasomeshe Marekani wanne wawili. Shekhe, kuna watu wanatamani kuzaa, kuna watu hawana kizazi. Dada yangu, mdogo wangu, umeolewa tu ndani ya honeymoon umenasa, mshukuru Allah. Mimi sikutaka hilo, mimi nataka kuenjoy. Wewe mjinga, shukuru Allah riziki hiyo. Pata mtoto wa halali. Wenzio wanazaa nje ya ndoa, wenzio wana alama kila sehemu za kuonyesha walikuwa wazinifu, na ndio maana wana watoto nje ya ndoa. Zaa upate mtu wa kukuombea. Mwanadamu atakapofariki matendo yake yatakatika ila matatu tu: min sadaqatin jaria, sadaka endelevu aliyojiwekea, au ilmin yuntafa'u bihi, au akaacha elimu ambayo watu wananufaika nayo, au waladin, au mtoto salihin aliyemwema, yad'u lahu, atakayemwombea. Kwa hivyo familia za Kiislamu, zaeni kadri Allah atakavyokuruzukuni, lakini hakuna makosa kwenu mkipanga kuzaa kila baada ya miaka miwili au kila baada ya muda fulani, kwa makubaliano ya mke na mume, kwa maslahi ya kulea mtoto vizuri, kumpa mtoto chakula bora, maangalizi yaliyokuwa makini, ule ukea wa hali ya juu na malezi bora Kiislam.
Ndio.
Na mwanamke vile vile pengine kajifungua kwa operation, au mwanamke vile vile afya yake hamruhusu kuzaa mfululizo, hakuna tatizo ikiwa mtapanga kwa mtindo huo, muda wa kuwa hamjapanga kuzuia kuzaa milele na milele. La kwanza hilo. Allah anasema ndani ya Qur'ani sura ya pili Al-Baqara aya nambari 233, walwalidatu, na akina mama, yurdi'na auladahunna haulaini kamilain, na akina mama wanawanyonyesha watoto wao miaka miwili kamili. Haya ni mafundisho ya Qur'an, ni maelekezo ya Qur'an. Walwalidatu, na akina mama na wazazi na mzazi wa kike humnyonyesha mtoto wake miaka miwili, haulaini, miaka miwili kamilaini, yaliyokamilika. Sasa kipindi hicho ukizuia kuzaa siyo dhambi, kwa sababu lengo lako ni kutaka kumnyonyesha mtoto wako kwa muda huo. Hata kama maziwa yatakata ndani ya mwaka mmoja, ukasema hapana, bado kuna maziwa mengine, kuna uji, kuna nini, wacha nipate fursa nzuri mimi na rafiki yangu huyu tuendelee kukaa naye miaka miwili. Hakuna tatizo muda wa kuwa lengo ni kutaka kumpa malezi mazuri mtoto na kumlea malezi bora ya Kiislamu. Kisha Allah anasema liman arada an yutimma ar-radaa, hilo kwa yule anayetaka kutimiza muda wa kunyonyesha. Wa ala almauludi, na huyo mtoto aliyezaliwa, lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, mtoto mchanga ni haki yake kwa baba yake, chakula chake.
Ndio.
Watoto wengine maziwa haiwatoshi ya mama, hasa wa kiume, mashallah. Utasikia mama anakuambia bwana, huyu hashibi maziwa yangu, lazima akiwa mdogo pia na apewe na maziwa ya chupa.
Ndio.
Ni wajibu wa mume kusimamia riziki ya mtoto wake mchanga na mavazi ya mtoto wake mchanga kwa wema.
Kisha Qur'ani katika Suratu Talaq aya nambari 6 inasema wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhinna, wa in kunna ulati hamlin faanfiqu hunna. Qur'ani tukufu inasema, kumradhi ni hakikishe aya nambari ngapi?
Endelea kuitafuta hii aya.
Naam.
Watazamaji hapo ambapo mnatutazama hivi sasa, niwaombe nipate komenti zenu ambazo zinatoa maoni kuhusiana na hili ambalo Shekhe amelizungumza, kwani siku zote Waswahili wanasema kimya kina mshindo, kimya kingi kina mshindo.
Naam.
Shekhe muda mrefu tumemkosa, lakini amekuja leo mpaka naishiwa muda au naishiwa nguvu ya kumuuliza maswali kutokana na kila nukta ambayo anagusa, anahisi kwamba naweza nikamkatisha alafu tukashindwa kupata kile ambacho amekusudia leo hii kutuambia. Takriban ametumia zaidi ya lisaa moja na dakika 20 kuweza kutufafanulia juu ya swala zima la uzazi wa mpango. Wengi wetu tumekuwa tukihisi swala hili ni swala ambalo linazungumzwa na watu ambao wameishika dunia zaidi kama ambavyo tumezoea kuwaita, lakini si hivyo tu, bali Uislamu wetu unayo mafundisho ambayo yanatuelekeza, na Shekhe ameelezea kwa upana sana kuhusiana na swala zima la uzazi wa mpango. Upande wako unazungumza yapi? Nini mtazamo wa watu ambao wanakuzunguka? Wao wanalichukuliaje swala hili? Kule kwetu Pemba wasema asona uzazi watoto 9. Je, hapo unapoishi wewe asona uzazi ni watoto wangapi? Naam Shekhe.
Nataka nimalizie na ikiwezekana hata break ya pili tusiende kwa minajili ya kufungua moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Mwanaume, nataka nikwambie ya kuwa ikiwa utamuacha mke wako akiwa mjamzito, kwanza ukae ukifahamu sheria imeruhusu kumwacha mwanamke mjamzito na eda yake itaisha pale atakapojifungua. Muda wa kuwa umemwacha akiwa mjamzito, Qur'ani inakwambia unatakiwa uigharamikie ile mimba. Unatakiwa umlishe mwanamke, umpe gharama zake kwa sababu ya ule ujauzito. Wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhinna, na ikiwa akina mama mlio waacha watakuwa wajawazito, basi muwagharamikie, muwalishe, mutoe matumizi kamili, sawa? Hatta yadhana hamlahunna, mpaka pale watakapojifungua. Huyo uliofanyaje? Uliyemwacha.
Ndio.
Yule ambaye hukumwacha siku na yuko na wewe kila siku unampa matumizi.
Ndio.
Mwanamke uliyemwacha akiwa mjamzito, Qur'ani inakutaka uitunze ile mimba, utoe ile gharama zote za yeye kula kwake, kunywa kwake na kila kitu chake mpaka atakapojifungua. Kisha Qur'ani ikasema fa in arda'na lakum. Hapa nataka wanaume msikilize. Na pale wanapotaka kuwanyonyeshea watoto wenu, faatuhunna ujurahunna, basi wapeni akina mama ujira zao. Yahya upo?
Nipo.
Mwanamke uliyemwacha akiwa mjamzito, Qur'ani inasema lazima ile mimba uigharamikie.
Ndio.
Kisha Qur'ani inakwambia atakapojifungua, pale anapokunyonyeshea mtoto wako, toa mzigo Sheikh, mpe ujira wake. Aya Qur'ani hiyo.
Ndio.
Fa in arda'na lakum, na pindi watakapokunyonyesheeni watoto wenu, faatuhunna ujurahunna, wapeni ujira zao, wa'tamiru bainakum bima'ruf, na mukae mukubaliane mushauriane kwa wema. Wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, na ikiwa mke na mume mtashindwana, yani mwanaume na mtalaka wake, mwanaume na mtalaka wake aliyemzalia mtoto wake halali, watakaposhindwana katika kumnyonyesha Kutoa fungu hutaki, basi mkae mkubaliane, atafutwe mwanamke mwingine wa kukunyonyeshea mtoto wako kwa malipo.
Ndio. Mafundisho haya.
Mafundisho ya Qur'ani, aya nambari 6 katika suratu At-Talaq. Mtazamaji, nataka nikwambie ya kuwa Uislamu haujakataza uzazi wa mpango moja kwa moja, bali Uislamu umegawanya au Uislamu umegawa uzazi wa mpango katika maeneo makuu mawili. Yule anayepanga na kupangilia namna ya mke wake kuzaa kila baada ya miaka miwili au kila baada ya muda maalum kwa malengo yafuatayo: lengo la mke kupata muda mzuri wa kumnyonyesha mtoto na kumsimamia malezi yake, au lengo la mke kuhofia au kuchelea kupata maradhi au kukosa nguvu au kuhatarisha maisha yake kwa maelekezo ya daktari. Pale Uislamu haujamzuia mwanamke kupanga uzazi kwamba baada ya huyu mwingine anayefuata insha Allah nitamzaa baada ya miaka miwili au baada ya miaka kadhaa. Lakini Uislamu umekataza uzazi wa mpango ambao mke na mume wanasema tutazaa wawili tu kama Wachina, tutazaa wanne tu kama fulani. Wanaigaiga wazungu kama vile wanamkataba na Allah. Kwa nini? Ngoma sasa hivi nzito, maisha magumu bwana. Sasa hivi sio kulisha tu, kuna kusomesha. Nataka wafike mpaka university, wakasome Urusi, wakasome Ukraine, wakasome sio India. Shekhe mwenye mamlaka hayo yote na funguo za kheri, funguo za riziki, hazina ya dunia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto ni riziki, usikatae riziki aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho, kuna watu wake zao wakipata ujauzito wasioutarajia wanautoa. Ukitoa huo ujauzito, wewe mke na mume ni wauaji wakubwa mbele ya Allah. Uislamu unakwambia yafaa kutoa ujauzito ikiwa daktari atakwambia huu ujauzito unahatarisha maisha ya mwanamke, lazima utolewe. Pale utakuwa sio kwa matashi yako, bali ni kwa maelekezo ya nani? Ya daktari. Leo kuna wanawake, narudia, leo kuna wanawake kupitia katika vyombo vya kisasa ultrasound sio na kitu gani, anaambiwa na mtoto huyu anaonekana kabisa utamzaa mtoto kidogo, wanasema nini, mwenye utindio wa nini, mtindio wa ubongo, utamzaa mtoto tahira.
Mtindio wa ubongo.
Basi shekhe, wana flash mimba mapema kabisa. Huko ni kuua na utakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wangapi, akina mama wangapi walioambiwa atatoka akiwa tahira na mtoto akatoka salama salmini? Swali langu la mwisho, challenge nayo kuachia wewe, huyu uliyemzaa salama salmini, una kinga gani unaweza kumkingia ili asiwe tahira mbele ya maisha yake? Na akipata utahira, Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhie watoto wetu. Je, utamuua? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado kile kimya cha shekhe kimeendelea kuleta mshindo mkubwa sana. Hii breki ambayo tutaipata ni fupi sana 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 kutokana na muda ambao tuliobakiwa nao. Hivyo basi tupumzike kidogo, alafu tutakaporejea tutaendelea kumalizia sehemu ambayo imebakia. Je, unahitaji shule bora kwa ajili ya mtoto wako? Karibu Al-Hikma Nursery School. Tupo Temeke, mtaa wa Yombo na Pazi. Shule ni ya kutwa. Tunapokea wanafunzi kuanzia baby class hadi KG3. Tuna kituo cha kulelea watoto yani daycare, na tunapokea wanafunzi kuanzia miaka 2 na kuendelea. Tunafundisha masomo yote ya wizara pamoja na masomo ya dini ya Kiislamu. Tunatoa huduma za breakfast na lunch shuleni. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea na tuna eneo maalum kwa ajili ya michezo ya watoto. Walimu wetu ni mahiri na wazoefu katika ufundishaji, malezi na maadili bora ya Kiislamu. Fomu zinapatikana shuleni. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu tatu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0654 003355. Al-Hikma Nursery School, never lose hope.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, tumerejea tena na kipindi ni kile kile cha Fadhakir, na mada kama ilivyo hewani hivi sasa si nyingine bali ni je, uzazi wa mpango unakubalika katika Uislamu? Shekhe amedadavua kwa upana sana sana sana, naamini kwa wale ambao tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo hadi hivi sasa tayari watakuwa wameshaelewa kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu wetu, Uislamu unaelezeaje juu ya swala zima la uzazi wa mpango. Binafsi nina maswali mengi sana, na hii segment ya pili ni segment ambayo inakuhusu wewe zaidi. Kuna maswali ambayo yamejirudia sana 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 sana, lakini kabla ya kuyasoma maswali hayo, naomba shekhe ni muombe atoe ufafanuzi juu ya kitu fulani ambacho aliweza kukizungumzia. Shekhe, umezungumzia swala zima la kumwaga nje. Hapa tuna watazamaji, lakini sisi hapa tuliokuwepo studio tunauelewa tofauti, kila mmoja namna alivyojaliwa uwezo wake wa kufikiri na kuelewa. Swala zima la kumwaga nje lipoje? Yaani ufafanuzi wake tunauomba kwa sababu isije ikawa baadhi yetu tumeelewa kumwaga nje ni kutembea na mwanamke ambaye ni wa nje na sio mkeo, au maelezo yake yapoje kwa undani wake?
La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu, hadithi katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Jabir sahaba mkubwa aliposema kunna na'zil wal wahyu yanzil, sisi masahaba wa kiume wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tunapowaingilia wake zetu, manii yakikaribia kutoka tulikuwa tukiyamwaga nje, ili hali Qur'ani ilikuwa inaendelea kuteremka. Maana yake jambo hili lingelikuwa ni la haramu, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam angeteremshiwa aya na Allah kuonyesha kitendo anachokifanya masahaba zako sio kitendo cha halali. Kumwaga nje, wengi katika wanawachuoni wanasema ya kuwa hiyo ndiyo njia salama baina ya mke na mume. Tunaposema kumwaga nje, tunakusudia mume mke wake amejifungua kwa operation, daktari kamwambia asishike ujauzito mpaka baada ya miaka 3, na mume anahitaji haki zake kwa mke wake. Je, ataacha kumwingilia kipindi chote? Jawabu, hapana, atamwingilia. Sasa wakati anamwingilia, vipi anaweza kuepusha ujauzito mwingine? Kwa sababu mke wake amejifungua kwa operation na daktari bingwa amekwisha toa maelekezo kutokana na hali yake na operation ambayo au kisu ambacho amekipata, asizae ila baada ya miaka 3. Kipindi chote hicho mume anaruhusiwa kutumia njia yoyote ya kuzuia mke wake asipate ujauzito kwa maslahi ya kulinda afya ya mke wake. Kwa hiyo masahaba vidume, mtazamaji, masahaba vidume hawakuwa na kijiti, hawakuwa na mpira, hawakuwa na vidonge, hawakuwa na sindano ambavyo vingi vyake vinaathiri wanawake. Baadhi za dawa hizi za uzazi wa mpango huwafanya wanawake wanafumuka ovyo, wananenepa, baadhi yao wana bleed non stop, hakuna kustop, baadhi yao wanapata shida za hapa na pale. Njia sahihi waliokuwa wakiitumia masahaba ndio njia bora. Unamwingilia mke wako, mambo yako yakitaka kushuka unayamwaga nje. Lakini wanawachuoni wanasema lazima uwe hodari, usije ukafika kileleni mapema, wewe yeye akawa amekosa mwanamke nani zake. Kwa mtazamaji, kumwaga nje maana yake mke na mume, na sio mzinifu. Wazinifu wasije wakasema nimewapa rungu, waingilia wanawake za watu, alafu wakuogopa sishike ujauzito, ushahidi wamwage nje. Ile ni zinaa na iko wazi. Kwa hii ni njia ya masahaba. Ndugu Yahya, Wanaume kama wanaweza kuitumia hiyo, na waitumie Sheikh. Usimtie mke wako akatiwatia mavijiti sio manini, nasikia sijui vijiti gani hivyo. Tumia njia ya masahaba.
Naam.
Umeshindwa, tumia kalenda, umejisemea wenyewe, isome kalenda ikoje. Hii ni njia salama zaidi. Lakini kwa kumalizia, wanawachuoni wameruhusu kutumia njia za kisasa ikiwa al-azlu na kushindeni kabisa, kutumia njia za kisasa, lakini kwa sharti njia rahisi zaidi na madhara yake madogo zaidi, tena kwa maelekezo ya daktari bingwa wa wallahu a'lam.
Ndio. Naam, Shekhe, kwenye hilo hilo naomba utupe hukumu ya vijana kufanya masturbation. Uislamu unasemaje juu ya hilo?
Vijana kufanya masturbation ni katika makosa makubwa sana. Allah anasema faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, waumini wa kweli, waumini wacha Mungu ambao pepo ya Firdaus imeandaliwa kwa ajili yao, miongoni mwa sifa zao ni wale wanaohifadhi tupu zao ila kwa wake zao au wajakazi wao. Na yule faman ibtagha waraa dhalika, atakayetaka kutoa matamanio yake kwa njia isiyokuwa ya mke na mjakazi wake, hao ndio waliochupa mipaka ya Allah. Na Allah anasema waman yataadda hudud Allah faqad dhalama nafsah, na yule mwenye kuchupa mpaka wa Allah hakika huyu ameidhulumu nafsi yake. Kwa hiyo vijana mnaojichua, mnaopiga masturbation, mnajimaliza wenyewe kabla siku zenu. Na pia mtu akipiga sana masturbation kwa muda mrefu akili zake pia zinafyatuka, na pia mtu anakawia sana chooni, sehemu chafu kwa sababu ya jambo hilo. Lakini pia masturbation inaweza ikawa miongoni mwa sababu za kumaliza kizazi chako. Ni kitu haramu katika Uislamu, aqlan wa shar'a, kiakili na kisheria. Wallahu alam.